Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu, na leo tukiwa tunaendelea katika safu ya simulizi yetu tukiwa katika sehemu ya 11. Basi endelea kufuatana na sisi kwa kusubscribe, lakini usiache kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza pia kujipatia hizi simulizi. Basi bonyeza. Tuliishia pale ambapo huyu bwana Freddy alikuwa anataka kunipeleka huko kwenye hiyo kazi, na mimi ni kazi gani. Alinipakia kwenye pikipiki na tukaanza safari huku nikijiuliza tunaenda wapi. Basi twende pamoja. Tukaanza safari huku nikijiuliza ni wapi tulikokuwa tunaenda, kwani amenivalisha kimini licha ya kuanza, lakini jibu sikupata. Tulienda mpaka ndani ya hoteli moja kubwa iliyokuwa na kila kitu. Tulienda nyuma kabisa ambapo palikuwa na viti vingi, gardens, ma swimming pool na vitu vingine vingi tu. Kulikuwa na watu wengi wakiwepo wadada warembo pamoja na wababa. Fred alinivutia kiti kimoja nikakaa na yeye akakaa. Unaona wale watu? Wale? Aliniambia akinionyesha watu fulani hivi ambao walikuwa wamekaa meza moja. Nikamjibu ndio nawaona, na akaniambia nataka ukakae maeneo yale na uhakikishe yule aliyevaa shati ya blue unamtega mpaka anavutiwa na wewe. Kidogo nilishtuka ile. Ina maana anataka nijitongozeshe? Nilimuuliza akasema ndio. Nikamuuliza asiponitamani je? Akasema lazima akutamani. Wewe ni mrembo sana na pia wewe ni damu mpya, lazima washoboke tu, maana kwa muonekano tu unaonekana sio mzaliwa wa hapa, aliniambia. Sasa kwa mfano amenitamani mimi nafanyaje? Nilimuuliza akaniambia usijali, tutawasiliana kwa njia ya SMS kwa kuwa tayari alishaninunulia line ya huku, haikuwa shida. Alinipa pesa nikaweka kwenye wallet yangu, nikanyanyuka kwa madaha na kwenda nilipoelekezwa. Nilipofika maeneo ya karibu na wale watu nilioelekezwa, nilizidisha maringo huku nikitingisha makalio yangu ipasavyo. Niliwapita nikakaa meza iliyopo mbele yao. Nilipowacheki niliona wote wananitazama. Punde mhudumu alifika, nikamwagiza wine akaniletea. Nilifungua na kumimina kwenye glass na kuanza kuinywa taratibu huku nikiwa nimeshika simu yangu naichezea huku nikiwalia rada. Walikuwa wanaume watatu waliovalia vizuri kweli kweli. Walionekana kama walikuwa na mazungumzo. Haraka haraka niligundua wapo kibiashara baada ya kuona wanabadilishana briefcase. Waliponitazama niligeuka pembeni, mara nikaona wamemwita yule mhudumu aliyenihudumia, wakaongea naye na kidogo akaja kwangu akaniambia eti wameniambia anisikilize niseme ninachokitaka. Nikamwambia nimetosheka, akarudi kwao. Nikaendelea kuwadadisi, mara nikaona wale wanaume wanaondoka. Nikiwa na washangaa nisijue la kufanya, alikuja yule mhudumu akanipa kikaratasi kilichokuwa kimeandikwa Kisouth na sikukielewa. Nikamwomba nitafsirie, akasema wameniambia niwafuate nje, wana maongezi na mimi. Nilipomwambia sawa, nilinyanyuka nilienda karibu na Fred ili nimwambie kilichotokea, lakini kabla sijamkaribia alinionyesha ishara kuwa niwafuate, yaani kana kwamba alijua kinachoendelea. Nilinyoosha moja kwa moja mpaka nje kwenye parking ya gari, nikaangaza macho, hatimaye nikamwona mmoja yule aliyevaa shati ya bluu. Aliniona akanionyesha ishara nimfuate. Nilipofika alipo akanisemesha kikwao. Sikuelewa, nikamwambia kuwa anaelewa Kiingereza tu. Ndipo akabadili lugha, tulisalimiana, kisha akaniambia amevutiwa na mimi, kwa hiyo anataka kampani yangu, tena anataka tuhame hoteli. Akanitajia jina la hoteli anayotaka twende. Nikiwa nafikiria la kumjibu, SMS ikaingia kwenye simu yangu. Alikuwa ni Fred, akaniambia nimkubalie chochote, ikabidi nikubali. Alinifungulia mlango wa gari nikaingia, akaanza kuendesha. Tulienda hoteli aliyoisema, tukaagiza vinywaji, akaanza kuniuliza jina, nikamwambia naitwa Daruda. Akaanza kunisifia eti mimi ni mrembo sana. Mwishowe akaniambia tuchukue chumba nikampe vitu. Nilimkubalia kozi aliniahidi kunipa kiasi chochote ninachokitaka. Wakati tunanyanyuka ili niondoke, tukachukue chumba, SMS iliingia ikiniambia niangalie ndani ya wallet yangu kuna kidonge nimwekee huyu mwanaume kwenye pombe. Tulipofika mapokezi, wakati anachukua chumba, nilianza kukagua wallet, nikaona kidonge kama kile alichonipaga nimwekee Dominic kipindi kile. Basi Nikakiweka vizuri kwa muda huo, tayari alikuwa amemaliza taratibu za kuchukua room. Tulipanda lifti. Baada ya sekunde 38 lifti ikasimama, tukashuka na kuingia moja kati ya chumba vilivyopo mbele yetu. Baada ya kuingia akatupa begi lake kitandani na kuanza kufanya mambo yake tena. Basi punde simu ya mezani ikaanza kuita. Alipiga simu ya mezani akaagiza pombe, kisha akavua nguo akabaki mtupu. Alinifuata akaanza kunivua. Alipovua blouse alianza kutaka kufanya vitu vingine. Basi mlango ukagongwa, mhudumu akaingia na mzinga wa whisky pamoja na glasi mbili. Alimimina, tukaanza kunywa huku akiwa ananishika. Kifupi alinichukulia kama kahaba hivi. Alikunywa glasi yake, alipomaliza aliingia bafuni. Haraka nilijimiminia pombe nyingi, nikachukua kile kidonge nikakiweka ndani ya chupa, nikatingisha kidogo, nikatulia. Alipotoka alianza kunivua nguo za chini, nikabaki mtupu kabisa. Kazi iliendelea we. Oh. Basi Freddy akaniambia nichukue kila kitu. Okay, lakini huyu mwanaume alilala ghafla. Nilipomsogeza pembeni tu nikamjulisha Freddy. Basi Freddy akaniambia nichukue kila kitu. Nilivaa fasta nikachukua kila kitu. Ile nafika mlangoni tu nikaona mlango hauna kitasa. Yaani hata tundo la ufunguo hamna. He, leo nimekamatwa. Nitatokaje mimi? Niliongea peke yangu huku nisijue nini cha kufanya. Nikaanza kulia, nililia sana mpaka macho yalianza kuuma. Kikubwa nilichokuwa naogopa ni kukamatwa, ukizingatia mi huku ni mgeni. Mbaya zaidi sina hata ndugu, yani hata kusingiziwa. Baada ya nusu saa SMS iliingia kuangalia, alikuwa ni Freddy akiuliza vipi, mbona kimya au umedakwa? Ndipo nikamjulisha kuwa mlango hauna kitasa. Akanitukana sana eti niache ushamba. Hii ni milango inayotumia kadi, sio funguo kama ambavyo nilikuwa nafikiria. Hivyo nitafute kadi kwenye nguo zake kisha niisogeze karibu na mlango utafunguka tu. Haraka nilifuta machozi na kuanza kutafuta kadi kwenye nguo. Ajabu sikuiona. Nikakumbuka kuna muda aliingia bafuni bila kupoteza muda. Nikaingia bafuni nikaangalia juu ya jakuzi, bahati nzuri nikaiona imefichwa. He, kumbe alificha ili nisikimbie. Niliongea wakati naichukua. Nilirudi kwenye mlango nikafanya kama Fred alivyonielekeza, mlango ukafunguka. Nilitoka nje taratibu. Nilipofika getini nilimwona Fred na pikipiki, nikapanda fasta, akalizibua tukasepa. Tulifika home saa 7 usiku, tuliingia ndani. Fred akasema nimpe briefcase, nikampa akaweka mezani akaifungua. Wow, you're a real woman, I'm totally impressed, aliniambia baada ya kuona minoti imejaa. Alinivamia akanikumbatia kwa furaha, akanipiga kisi zito shavuni. Alifungua mlango wa shocks, akatoa mzinga wa pombe na kunimiminia kwenye glass, kisha akanipa. Nilipopokea naye akamimina la kwake, akaendelea kwa kusema, let me make a toast. This is for our new beginning life as lovers and fighters. Aliniambia tukagonga glass na tukaanza kunywa. Kama kuna siku nilimwona Fred ana furaha, basi ilikuwa ni hii siku. Aliweka glasi chini, akanivamia na kuanza kufanya mambo yake tena. Basi wiki mbili zilipita tangu nilipofanya lile tukio. Moyoni nilizidi kumpenda Freddy, naye alionyesha kunipenda kwa sababu kila siku alinipa raha, alinipeleka viwanja mbalimbali mpaka nikajisahau kuwa mimi ni Mtanzania. Siku hiyo aliniambia kuwa kazi tunatakiwa kufanya na alinichagulia nguo ya kuvaa na yeye akaulamba kwelikweli. Kwa hakika alipendeza mpaka nikaona wivu yani. Tulipanda pikipiki kama kawaida, maana ndio ulikuwa usafiri wetu wa rahisi kabisa unaopita popote pale. Tulifika nje ya hoteli moja, akaniambia kwamba yeye anaingia ndani, kuna mwanamke anafanya biashara na mtu. Kwa hiyo akanipigia niingie, najua nini cha kufanya, akanipa kidonge cha usingizi. Aliingia akaniacha pale nje, nilikaa kama nusu saa hivi, akanipigia niingie. Nilipofika maeneo jirani, aliniita kwa sauti akaniambia niende. Nilifika kwenye ile meza aliyokuwa amekaa, ambapo alikaa na watu wawili, mwanamke na mwanaume.
wote wakionekana wakubwa kiasi. Nilianza kuwasalimia kana kwamba hatujaonana muda mrefu kabisa na Fredi. Nikamjibu kama inavyotakiwa. Aliniuliza nimefuata nini, nikamwambia nimekuja tu kutembea. Alinikaribisha nikae, nami nikakaa. Akaanza kunitambulisha eti huyu ni dada ninayemuona ni mpenzi na huyo mwanaume ni rafiki yake, kwa hiyo niwape company. Vinywaji vililetwa tukaanza kunywa. Fredi alikunywa huku anamnywesha yule dada, mara mkisi. Roho iliniuma sana, ila nilivumilia cause nipo kazini. Yule baba alianza kunikonyeza eti ananitaka. Fredi alivyoona hilo, alinyanyuka na yule dada wakapanda gorofani, tukabaki wawili tu kwenye hii meza. Huyu baba alianza kunitongoza na mimi bila hiana nikamkubalia, tukaingia zetu chumbani. Nilimwomba aagize pombe, akakataa, akaniambia yeye hanywi pombe mpaka tufanye mambo yetu yale. Sikuwa na jinsi, basi ikabidi tufanye hivyo. Alipovuta hewa, okay, nikachukua ule unga nikamwekea puani. Nilipomgusa alishtuka, ila alipovuta hewa akarudi kulala. Nilivaa fasta nikachukua begi lake, nikatoka nje nikamkuta Fred ananisubiria kwenye ile pikipiki, tukaondoka. Tulipofika home alianza kusachi vitu ndani ya begi. Alitoa jiwe kubwa sana la almasi ambalo yule dada alimuuzia yule baba ambaye na yeye aliliiba ofisini kwa baba yake akishawishiwa na Fredi alijifanya kama mpenzi wake pia. Alinionyesha pesa alizomuibia yule dada ambazo alipewa na yule baba zaidi ya milioni 500, kwa sababu pesa tumezichukua na almasi tunayo. Baada ya kunywa pombe alianza kunivua nguo ili tufanye mambo yetu. Ajabu, aliomba nimpe life. Live it love it. Eti nimpe kule kunakokatazwa. Okay, nikamwambia Fred, nimempa yule baba kwa sababu alisema nimpe na bila kumpa hii almasi tusingechukua. Nilimwambia huku machozi yakinilengalenga. Ukweli sikuwahi kufikiria kama kuna siku Fred ataniomba tigo, ukizingatia ameniahidi kunioa. Nimekwambia sitaki kushare na mtu. Mimi na kinyaa sana, hujajua tu. Wewe nipe hiyo tigo. Aliongea huko akiwa amenikazia macho. Nilimkatalia nikimwambia naogopa, pia ni hatari. Alinibembeleza sana akaniambia atafanya taratibu, tena nimpe mara moja tu. Hiyo live it love it 0713, yani kwa Mpalangi. Unajua nini kilifuata baada ya hapo? Basi ili kuweza kujua, fuatana na mimi kwenye hii simulizi ya kusisimua kabisa kwa kusubscribe hii channel ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia simulizi hii. Tuendelee. Baada ya kunibembeleza sana bila mafanikio, alikasirika. Aliingia bafuni na kuoga. Alipomaliza kuoga alivaa nguo. Nilipomuuliza naenda wapi hakunijibu. Alitoka nje, nikaanza kumfuata kwa nyuma mpaka sehemu ya parking. Akaingia moja kati ya magari yake akawasha. Nilipotaka kuingia alinisukuma nikaanguka chini na yeye akaondoka. Kiukweli kama kuna siku nilijisikia vibaya basi ni hii siku. Ilikuwa ni mbaya sana kwangu. Kitendo cha kupiga kazi bila malipo, halafu tena anataka nimpe live it love it, na wakati mimi ni mpenzi wake na ameahidi kunioa siku za usoni tu. Basi acha nivumilie, maana mimi huku ni mgeni. Nilijiongelea peke yangu wakati nanyanyuka pale chini. Nilirudi chumbani kwa unyonge kweli kweli, nikijiuliza maswali, atakuwa ameenda wapi? Nilipoangalia saa ilikuwa ni saa 8 usiku. Nilivua nguo zangu nikajitupa kitandani, usingizi ukanipitia hapo hapo. Niliamka saa 3 asubuhi nikajisafisha vizuri. Nilipotoka nje niligundua kwamba Freddy bado hajarudi. Kibaya zaidi niliona magari hayapo, hata mlinzi hayupo. Nilirudi sebuleni, nilikuta hamna mtu. Akili ilihama. Nikajua Freddy amenikimbia. Mara akatokea mdada umri kama miaka 16 hivi. Alinisalimia. Nilipomuuliza magari, mlinzi na mpishi wameenda wapi, alinijibu eti mkataba wao umeisha na magari yameenda gereji. Pia nilimuuliza Ndo mfanyakazi mpya? Akajibu ndiyo dada. Hofu ilipungua kidogo. Akanikaribisha chai, nikamwambia nitakunywa baadaye. Kwa sasa hapana. Sio kwamba njaa ilikuwa haiumi, la hasha, ila ni kwa sababu ya Fredi. Sikujua atakuwa wapi na kwa nini amebadili mfanyakazi. Amewatoa wale wakaka. Ilipofika saa 4 ndipo akarudi. Nilipojaribu kumuuliza ametokea wapi, akaniambia alienda kutafuta alichokuwa anakitaka. Alivua nguo zake akapanda kitandani akalala, na mimi nikafanya hivyo japo ilikuwa ni asubuhi. Nilijaribu kumshika, akaanza kuniuliza kama nimekubali kumpa hiyo live it love it. Nikamwambia hapana. Basi alinisukuma mpaka nilianguka chini pu. Niliinuka nikaanza kumbembeleza nisamehe kozi siwezi kumpa live it love it. Hakunijibu. Alipoona nampigia kelele aliamka akavaa na kutoka, ambapo alirudi usiku wa manane huku akiwa amelewa chakari. Wakati wiki ilikatika ikawa bado ana hiyo tabia yake, yaani anatoka asubuhi anarudi usiku wa manane tena akiwa hataki hata kusemeshana na mimi. Unajua nini kilitokea? Basi endelea kufuatana na mimi katika safu hii, na hapa nikiwa nimetamatia. Tukutane tena katika sehemu inayofuata. Mimi ni Mama Story. Bye bye.